RGCM, yani maskani ya Mungu na watu wake, iliyopo Goba Center jijini Dar es Salaam, chini ya mtumishi wa Mungu Evangelist Daniel Joshua, wanakukaribisha katika ibada mbalimbali. Siku ya Jumatano ibada ni kuanzia saa 10 kamili jioni. Jumamosi ni kuanzia saa 4 kamili asubuhi na kuendelea. Jumapili ibada ya kwanza ni saa 1 kamili asubuhi mpaka saa 5 kamili asubuhi. Ibada ya pili ni kuanzia saa 10 kamili kuendelea. Kufika katika huduma ya RGCM kwa wakazi wa mjini, panda daladala zinazoelekea Makumbusho, kisha panda daladala za Goba na ushuke kituo cha Goba Center. Kwa wakazi wa Gongo la Mboto na Mbagala, shukia kituo cha Mbezi Mwisho, panda daladala inayokuelekeza Goba, shuka kituo cha Goba Center. Kwa mawasiliano tumia namba 0764711544.
Jesus Christ.
Yesu Kristo.
Hutafungwa akili yako.
Hutafungwa tena.
Touch.
Guso.
Touch.
Guso.
Karibu sana katika huduma ya RGCM, yani maskani ya Mungu na watu wake, ambapo wengi wamefunguliwa na kuponywa.
Wiki nzima nimekuwa nazungumza kwa habari ya nguvu ya kuhani ama kanuni ya ukuhani na nafasi ya kuhani katika maisha yako. Nilisema ya kwamba kwanza hatufati watumishi wa Mungu kwa sababu ya undugu, hatuwafati watumishi wa Mungu kwa sababu ya urafiki, lakini pia hatufati watumishi wa Mungu kwa sababu ya umaarufu wao.
I said, we don't follow ministers because of their popularity.
Lakini pia nikakuonyesha hatufati watumishi wa Mungu si tu kwa sababu ya umaarufu, kwa sababu ya kushawishiwa.
I said also, don't follow ministers of God because we are persuaded from this principle.
Lakini pia hatufati watumishi wa Mungu kwa sababu ya fedha zao.
We don't follow ministers because of their money.
Unachotakiwa ujue, watumishi wa Mungu wana kitu cha zaidi ya fedha.
What are supposed to know is that ministers have something more than money.
Maeneo manne ambayo yatakusaidia kuwafuata watumishi wa Mungu ama kuwafanya makuhani wako.
The four areas that will make you to choose minister of God.
Nilisema jambo la kwanza, atakuwa kuhani wako kama na yeye anamfuata Kristo.
The person can become your priest if he follows Christ.
Tunawafuata watumishi wa Mungu kama wao wanavyomfuata Kristo.
We follow ministers of God as they follow Christ.
Kama hawamfuati Yesu, sisi hatuna mpango nao.
If they don't follow Christ, we have nothing to do with them.
Namba mbili, tunashawishiwa na Roho Mtakatifu.
Second, we are inspired by the Holy Spirit.
Roho Mtakatifu huwa ana nguvu ya kuwashawishi watu kwenye mioyo yao.
The Holy Spirit can inspire people.
Number 3, we follow men of God.
Ya tatu, tunafuata watumishi wa Mungu because
Kwa sababu gani? Kwa sababu ya fundisho.
of the teaching.
Linakuwa fundisho sahihi
It becomes the correct doctrine.
kama Yesu alilifundisha, kama wanafunzi wa Yesu walilifundisha,
If Jesus taught, if the apostles taught, but also
lakini pia kama yameongozwa na Roho Mtakatifu na kuthibitishwa na neno la Mungu.
if they are led by Holy Spirit and confirmed.
Fundisho la msingi
So the right doctrine that someone is teaching,
ambalo wanalifundisha, fundisho kwa habari ya ondoleo la dhambi
teaching about remission of sin completely.
kabisa. Kanisa halina maana kama aliwajeuzi wenye dhambi wakamfuata Mungu, wakabadilika, wakafanana na Yesu sawa sawa.
The church is meaningless if it does not change sinners. Change. And they're transformed and they become like Jesus.
Na kuambia hata kama Mungu akikuponya, inawezekana kabisa uponyaji kutangulia kuokolewa kwako.
You know, healing can come ahead of your salvation.
Maana Mungu ana upendeleo katika kuponya watu.
God has got no partiality in healing people.
Sijui kama unanielewa kitu nasema.
Do you understand?
Na unaweza ukawa umeingia hapa leo na unaumwa kabisa hata kabla ya kumkiri Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako akakuponya, maana yeye anakupenda. Anachochukia tu ndani yako ni dhambi ulionayo. Sasa wewe ukishaona muujiza umetokea kwenye maisha yako, ndio wakati wa kusema aha, hii ni alama ya kwamba ananipenda na ananitaka, sasa hiyo nimfuate sasa.
When you see a miracle in your life, it's enough to say yes.
Sema amina kama unanielewa kitu nasema.
Amen.
Ukishaona amekubariki, hata kama una miyumbo miyumbo, ndio wakati wa kugeuza mawazo yako na kusema kumbe ni mzuri namna hii, acha nimfuate niishie huko. Unajua kama umeokoka utanielewa.
If you are born again, you will understand.
Si unakumbuka zamani ulivyokuwa mchanga?
You remember in the past, when you were a baby,
Ulivyokuwa mchanga. Vitu vingine hata ukiwaza vinatokea.
some things, when you just thought them, they came to happen.
Sasa ngoja ukomae kidogo.
But now wait when you grow up.
Sasa hivi vingine unavisukuma hata kwa siku 7.
Now you push some things even 7 days.
Unaingia siku 7 ndo mbingu inaitika.
You get for 7 days.
Si kwa sababu Mungu amekuchukia.
Not because God hates you.
Yeye Mungu anachotaka ni kwamba uelewe ya kwamba yeye ana utaratibu, amekufungulia mlango ukaingia, lakini huko ulikoingia kuna kautaratibu kake.
No. What God wants is you to understand.
Sasa wewe unatakiwa ukafuate kwa kautaratibu ili maisha yako yabadilike. Sema amina.
Amen.
Biblia inasema miujiza hii ingetokea Tiro na Sidoni, wangelitubu.
Sidon, they would repent.
Kwa tafsiri nyingine, Yesu alijua namna ya kuiokoa Tiro, namna ya kuiokoa Sidoni.
In other words, Jesus knew how to save Tyre, how to save Sidon.
Wengine mko hapa nyewe ni Tiro, ni Sidoni.
In Tyre, some of you are Sidon.
Bila Mungu kuondoa uvimbe hautaokoka wewe.
If God can't heal you, you cannot be saved.
Bila Mungu kukupa huo uzao hautaokoka wewe.
Without God to give you children, you cannot be born again.
Bila Mungu kukupiga busi kidogo kwenye kazi yako mambo yakienda, hautaokoka.
You cannot be saved even a boost to a home.
Kwa hiyo anachofanya ni nini? Anakuonjesha.
What does it make you separate?
Unajua ndo maana washirika wanakaa mwezi mmoja, saa nyingine huwaoni. Ule mwezi waga ni mtamu sana. Kuna kamwezi wakanafuata baada ya mwezi mmoja.
As you know, that's why some members don't see them after 1 month. Some things come to happen after 1 month.
Haleluya.
Amen.
Kuna kamwezi wakanafata, na hako kamwezi wakanafata ni kamwezi ka kwanza za kufundishwa namna Mungu alivyo.
That month that comes later is to be taught how Jesus is.
Ndio anaanza kuonyesha kwamba mengine hayatoki.
It does show you some things.
Wakati mwanzo ulikuwa unaamini yote yanatoka. Hapo anaanza kuonyesha mengine hayatoki ila kwa kufunga.
Initially you thought everything was possible, but now it's showing some things can't go out except by fasting.
Sasa anaanza kuonyesha mengine hayatoki ila kwa kufunga na kuomba.
If you
Sasa nawe kama hutaki tena kuanza kujifunza na kufunga na kuomba, utarudi duniani. Usikae tu kawaida.
don't sit down.
Ni wakati wa kuendelea kumtafuta Mungu.
That's the moment to move on. To move on to seek God.
Si Biblia inasema kama watoto wadogo mliozaliwa sasa yatamanini maziwa ya haki yasiyogoshiwa.
The Bible says, as little children were born now.
So ukiokoka tunachoanza kukupa na Mungu anakupa vimaziwa. Lakini namba 5 ni baada ya kuipima hiyo roho.
But the fifth one is after testing that soul.
Biblia inasema wapenzi, msiziamini kila roho,
The Bible says, don't trust every spirit, but test them.
bali zijaribuni. Leo nataka nizungumze kwa kifupi sana nguvu ya kuhani wa Mungu katika kutamkia baraka
The power of the priest of God in proclaiming blessings him.
katika maisha yako. Haya ni mambo matano ambayo Mungu anataka uyaamini kwamba yeye ameyashika na ameyatunza kwenye maisha yako.
There are five things that God wants you to believe that God has observed them.
Jambo la kwanza, Mungu anataka ujue mawazo anayokuwazia ni mawazo ya amani kila wakati.
The first, God wants you to know that the thoughts God thinks about you are the thoughts of peace.
Kila wakati.
Always.
Yeremia sura 29
Jeremiah chapter 29
ule mstari wa 11.
and verse 11.
Unatakiwa ujue ya kwamba kila Mungu anapokutafakari wewe,
You know, every time God thinks about you,
kila Mungu anapokuangalia wewe, Mungu anakuwazia mema.
every time God looks, God thinks good.
Anakuwazia mawazo mema.
God have good thoughts about you.
Nakwambia hata kama una dhambi zako ulizonazo,
With all your sins, God does not think of evil.
hakuwazii mabaya. Anasema mawazo ninaowawazia, asema Bwana.
God says, the thoughts that I think toward you, I want you to know.
Naomba ujue, aliniambia Daniel, nenda kasisitize hao watu
He told to Daniel, go and listen to them.
wakumbuke haya mambo matano, ili ninapokupa nafasi ya kuwatamkia yale utakayotamka yakawe na nguvu kwenye maisha yao.
Let them remember these five things. That gives you a chance. The things you're going to say to them will power their life.
Naomba nikwambie katika jina la Yesu, hayuko mtu hata mmoja hapa ambaye Mungu anamwazia mabaya.
I won't tell you the name of Jesus. There is no one among you here that God thinks of evil.
Mimi Mungu anawaza juu ya watoto wangu.
What thinks about your children?
Hawawazii watoto wangu wawe makahaba, ananiwazia mema.
Does not think my children to be prostitutes.
Mimi Mungu anawaza juu ya uchumi wangu, haniwazii nikwame, ananiwazia mema.
About my finances. What?
Anasema najua mawazo ninayowawazia, asema Bwana.
He says, I know the thoughts I think about you.
Tumishi, nini Mungu anawaza juu yangu?
Minister, what God thinks about you.
Anasema nikwambie, anakuwazia mema.
And let me tell you, God thinks good.
Ujue hiyo ni uhakika.
Know that for sure.
Na hata unaoona uko barabarani, hata kama ni mwenye dhambi, nao anawawazia mema.
If even those people,
Anajua kuna siku atageuka, kuna siku atamfuata, kuna siku atakuwa na yeye, kuna siku atatembea na yeye. Kama ulikuwa unawaza nini kinaendelea kwenye biashara yako, kwenye ndoa yako, kwa watoto wako, kwenye uchumi wako, nataka nikwambie hakuna wazo baya Mungu alilonalo juu yako, juu ya ndoa yako, juu ya watoto wako, juu ya afya yako.
amen, amen.
Bwana anakuwazia mema kwa jina la Yesu aliye hai. Mungu Anajua mawazo anaokuwazia.
God knows the thoughts he thinks towards you.
Anasema mawazo ninaowawazia
He says, the thoughts I think toward you are the thoughts of peace.
ni mawazo mema, ni mawazo mema.
The thoughts of peace.
Mahali fulani akauliza, mnawaza nini juu ya Bwana?
At a point they ask, what do you think about the Lord?
Mnawaza nini juu ya Bwana?
What do you think of the Lord?
Wakati unawaza umekwama, wakati unawaza umerudi nyuma, anasema Bwana atayakomesha mateso, wala hayatarudi mara ya pili.
When you think you are stuck, when you think you are backward, it says, Lord, will abolish problem.
Sayuni walifika mahali wakasema, Bwana amenisahau, Bwana ameniacha.
Son came to a point, they said, God has forsaken us. God has left us.
Bwana akatokea katikati yao akasema, bali Sayuni alisema Yehova ameniacha, Bwana amenisahau.
God appeared. Said, but desire. Amen. Amen. Amen.
Anasema, je, mwanamke anaweza kumsahau mwanaye anyonyaye,
Amen. Can the woman forget her own son?
wala asimhurumie mwana wa tumbo lake?
Not having peace?
Anasema mwanamke anaweza kumsahau, lakini mimi Bwana sitakusahau wewe, maana nimekuchora katika vitanga vya mikono yangu na kuta zako ziko mbele yangu daima.
The woman can, but I, the Lord, will not forsake you. Amen. Amen. Amen.
Sema amina kama radi.
Amen.
Mungu anapoangalia watoto wako haoni waishie la saba, anaona watakaofika chuo kikuu.
When God look at the children, yeah.
Mungu anapoangalia kazi yako haoni kazi ambayo haitaleta faida, anaona kazi itakayoleta faida.
Amen. Amen. Amen.
Huu ndio ukweli juu ya Mungu juu ya maisha yako.
Amen.
Najua mawazo ninaowawazia, asema Bwana wa majeshi, ni mawazo ya amani, kuwapa ninyi tumaini katika siku zenu za mwisho.
I know the thoughts I have about you. That said the Lord of hosts. Thoughts of peace to give you the future and the hope.
Hakuwe kwa nini?
Why should God kill you?
Shetani ndio anakuwazia mabaya.
Satan is the one who's thinking of evil.
Ukimuuliza Mungu juu ya ndoa yako utashangaa mno mambo anayowaza.
If ask God about your marriage, you'll be surprised the kind of things.
Wakati shetani anakuambia itavunjika kesho, Mungu anawaza namna mtazaa na watoto 7. Oh, najua Bwana Bwana tengeneza njia. Hey, makori masayada, njia kwa ajili ya. Oh, najua Bwana. Hey, makora basaya anatengeneza njia kwa ajili ya. Ni shetani na maadui zako tu wanaokuwazia mabaya. Sema Yesu, nitakuunga mkono kuwawazia wengine mema kwa jina la Yesu Kristo.
Yesu, nitakuunga mkono kwa wazia wengine mema kwa jina la Yesu Kristo.
Nami nitakapokuwa nawaza mema, najua na mimi utaniinua polepole, nitasonga mbele sana kwa jina la Yesu aliye hai.
Nami nakuona nawaza mema, najua utaniinua, nitasonga mbele sana kwa jina la Yesu aliye hai.
Pe Yesu makofi yenye kilo nyingi. Even in heaven, Mungu hawazi
Hata mbinguni, God never thinks that one man, when it comes to the end, will be thrown to Jehannam.
kama kuna mtu mwisho utakapofika atatupwa jehanamu. Unasema mtumishi, unamaanisha nini? Sasa si asingetengeneza? Hujasoma maandiko?
The Bible says, it says, come to me.
Anasema njooni kwangu ninyi mliokubaliwa.
Those I was hungry, you gave me food.
Nilikuwa na njaa mkanipa chakula, nilikuwa uchi mkanivika mavazi, nilikuwa hivi na hivi na hivi, nilikuwa mgonjwa mkaja kunitazama.
I was naked, you clothed me. I was so and so and so and so. I was sick, you came to see me.
Anasema hawa atawaingiza katika.
He said, this will take them.
Lakini pia anasema watakuja wale atawaambia, nilikuwa na njaa hamkunipa chakula, nilikuwa uchi hamkunivisha, nilikuwa sijui mgonjwa hamkuja kunitazama.
But also it says, there come others say, I was hungry, you never gave me food. I was naked, you never clothed me. I was sick, you did not come to look me.
Alafu angalia statement anafanya, nendeni kwenye moto ule walioandaliwa shetani.
Look what it says. Go to the fire prepared for Satan and his angels.
Sio mlioandaliwa ninyi, alioandaliwa shetani na malaika zake. So in his mentality he believe if you will change you will be with him.
Kwa hiyo katika akili ya Mungu anaamini kwamba utabadilika na utakuwa pamoja naye.
Jambo la pili, Mungu anataka ujue upendo alionao kwako ni upendo usio na kifani.
The second thing, if the love God has towards you is uncomparable.
Upendo wa Mungu ni mkuu, unapita vitu vyote, hata vilindi virefu. Adamu alipokosa, Mungu kamtuma mwanaye ili awe mkombozi. Mlipuko wa moto unaweza ukatokea, mama akasahau mtoto akichanga, akajikuta huko nje, akakumbuka baadaye kumbe nina mtoto.
A woman can forget is an infant baby inside.
Akakimbia tena akachukue mtoto wake.
Lakini Mungu hawezi kufanya kosa la namna hiyo.
But God cannot.
Upendo wa Mungu unapita upendo wote chini ya mbingu.
The love of God is above all under the sun.
Ukishafika hapo usikate tamaa.
When you come to that point, don't give up.
Usiumie hata kama watu watakuumiza.
Don't be pained, even when people pain you.
Just remember God loves you.
Kumbuka tu Mungu anakupenda.
Kumbuka tu anakupenda.
Remember only God loves you.
Nakwambia hata wakienda kinyume na matakwa yako, kumbuka pendo la Mungu ni kubwa kwenye maisha yako.
Even if they go against your wishes, remember the love of God towards you is so great.
Sasa unashangaa mtu anatendwa na watu, anafanywa ibada na watu, binti anaenda kujining'iniza, mama anaenda kujinyonga. Hii ni alama ya watu hawajui upendo wa Mungu.
This is a sign you don't know the love of God.
Kama unaweza kwenda kujiua
If you can go and commit suicide
kwa sababu ya madeni,
because of debts, you don't know the love of God.
haujajua upendo wa Mungu. Unaanza sifuri na mtu
You started from zero with a man.
wakati hana hata picha, haieleweki, kisogo ni kipi na sura ni ipi.
When the man was not understood, you can't see where the waist is.
Unaanza naye maisha, mnaanza, unajibana, mnakula kwa shida, mnavaa kwa shida, mnatembea kwa shida, halafu baadaye kirahisi tu umefunga na kuomba, naye akawa mwombaji, akafunga na kuomba, Mungu akafanya kampenyo kadogo,
You start the life from the scratch together. You eat with the problems, you starve. You dress yourself with problems. You walk with problems. But later, just like that, you have fasted and prayed. And he was also a prayer warrior, also fasting and praying. God made a breakthrough.
akampa hela za kawaida tu.
And he gave that person small money, 10 million for instance, 20 million for instance, even 100 million.
Sasa milioni 10 nayo ni hela, milioni 20 nayo ni hela, hata milioni 100 nayo ni hela. Tumekutana watu walitembea na mabilioni ya pesa wakawa sifuri.
We met people who had billions, now they are zero.
Waliposhika fedha wakageuka wengine, wakatelekeza familia zao, familia zikaanza kupita kwenye shida.
When they got money, they were against the people. The families started to suffer.
Wamama wengine wakasema hapana, kama Mungu ameruhusu nione haya, bora nife,
Some say no. If God allowed this, let me just die if these things are happening now.
siwezi kubeba hichi kitu.
I cannot continue with this.
Sikutegemea kama fulani angenifanyia hivi.
I never expected so and so to do like this.
Tumetoka naye mbali bwana, hii miaka zaidi ya 10 kwenye ndoa, miaka zaidi ya 20 kwenye ndoa.
We have come from a long way. More than 10 years in the marriage. More than 20 years in the marriage.
Nimekuletea habari njema, upendo wa Mungu ni mkuu, unapita upendo wa wanadamu na watu wote.
Good news. The love of God is greater. It surpasses the love of man and all men.
Usiende kufa bure.
Don't die.
Mwambie jirani yako usife bure kwa sababu ya wapumbavu.
Don't kill yourself just like that because of stupid people.
Fulani hanipendi. Wewe ndio uwe shetani uwe Mungu, utachukiwa tu.
So and so does not love me. Be Satan, be God. You'll be hated.
Kuna watu wanataka wapendwe na kila mtu.
People want to be loved by everyone.
Hata asali yenyewe hailiwi na kila mtu.
Even honey itself is not taken by all people.
Hata asali yenyewe na utamu wake wote, kuna watu wameambiwa epuka vitu vitamu.
No matter how sweet honey is, some people are told avoid sweet things.
Hata sukari na utamu wake, kuna watu wameambiwa usile sukari.
No matter how sweet sugar is, some people have been told don't take sugar.
Uwe Mungu uwe shetani, utapingwa tu.
Be God, be Satan, you will be people raised against you.
I'm telling you, unasema kuna watu wanampinga Mungu.
Nakwambia, some people are against God.
Unaniuliza hivyo, unasema we, kuna watu, nataka nikwambie na wengine yamkini hata wako hapa, hata huyo Mungu hawana mpango naye.
But some people when they are here, they have no plans with God.
Wanaitwa wapinga Kristo, maagenti wa kuzimu, wamemwagwa ulimwenguni kila mahali kushindana na kweli ya Mungu, kushindana na watumishi wa Mungu, kupinga injili za kweli.
They are called the Antichrists, the agents of hell. They are poured everywhere on earth to fight against the truth of God, to fight against the mission of God, to reject all the good truth.
Kazi zao wanamwagwa kwenye makanisa, wanamwagwa huduma na huduma, wanamwagwa maeneo na maeneo.
Their job to be thrown in the church. They are poured in ministry ministries. They are poured in areas.
Kazi yao ni kupinga.
Their job, Paul saying,
Paulo anaandika anasema, watainuka makristo wapinga Kristo, wasiomkubali Yesu.
they raise Antichrist who don't accept Jesus.
Uwe Mungu uwe shetani, utapingwa.
You be God, you be Satan, you'll always be opposed. You'll always be opposed.
Utapingwa tu na watu. So usiumizwe na watu wanaokupinga.
So don't pain by people who are opposing you.
Nataka nikwambie, wakati mwingine Mungu anainua watu wa kukupinga ili wakuongezee spidi,
Sometimes God raises people to oppose you, to increase your speed, to teach you how to know God.
ili wakufundishe namna ya kumjua. Kwenye kubwerereka huwezi kumkumbuka Mungu, lakini wakija wakakubana sawa sawa, wakakusema, wakainua vita ofisini, wakainua vita kila mahali, ndio wengine mkajengiwa hekima huko katikati, ukaanza kutembea sasa na wewe mwenyewe ukaanza kujifunza na hekima ni nini, uongeeje, uishie wapi, uanzie wapi. Kwa nini Mungu amekusudia ya kwamba utembee sawa sawa na utukufu wake? Aliyekombolewa na aseme amina hapa.
Amen.
Wakati mwingine ukiona watu wako kinyume na wewe unafikiri Mungu yuko kinyume na wewe.
Sometimes when you see people are against you, you think even God is against you.
Kuna wakati mwingine watu watakuwa kinyume na wewe kwa sababu Mungu yuko upande wako.
Sometimes people will be against you because God is on your side.
You will never host God and the people in one room.
Hautaweza kumweka Mungu na watu kwenye chumba kimoja.
Kwa sababu utajikuta kuna wakati Mungu atakutaka ufanye ya kwake, utaona sasa hao watu wataonaje.
Because sometimes God will want you to do his own things and you say, how will people take me?
Sasa utasema sasa watanichukuliaje?
Now, what will people think about me?
Mke wangu atanichukulieje?
What about my wife?
Watoto wangu watanichukulieje?
What about my children?
Majirani je watasemaje?
What about my neighbors?
Wewe unaanza kushika, unataka umweke Mungu na kikao na watu. He will never be hosted with people. Kuna wakati atakutenga na watu kidogo. Ukikubali kumfata, atakachofanya atakurudishia watu wote na wazuri kuliko mwanzo uliokuwa nao.
Amen.
Sema amina kama unanielewa kitu nasema.
Amen.
Jambo la tatu ambalo Bwana anataka niseme nawe
The third point, God wants me to talk to you. No.
uaminifu wake kwako wadumu vizazi hata vizazi.
God's faithful to you is everlasting and everlasting.
Kuna mtu ananisikiliza hapa. Kuna mambo unayatengeneza na Mungu hapa, yatatembea na wewe, yatatembea na watoto wako, yatatembea na watoto wa watoto wa watoto wako.
Someone is hearing this. There are things we are creating with God for you here. They'll be with you, with your children.
Kila unapoenda kumtafuta Mungu, usifikiri kama unapoteza muda.
Every time you seek God, you are not wasting time.
Huwa anafuatilia vizazi.
God follows generations.
Uaminifu wake
His faithfulness
wadumu vizazi hata vizazi.
endures generations to generations.
Kuna vitu vitapita kwako, vitapita mpaka kwa watoto wako, vitapita mpaka kwa watoto wa watoto wako.
Some things will happen in your life, will also happen to our children, will also happen to the children of our children.
Kuna maagano Mungu ataingia na wewe hapa.
There are covenant God will enter with you.
Ni kweli wewe bado ni binti mdogo sana.
Truly, you are still a young lady.
Ni kweli bado hujaolewa, hujaoa.
Truly, you are single.
Ni kweli yamkini una watoto ni wachanga au ni wadogo bado.
Truly, your children, they are still young.
Usichoke kuendelea kumtafuta Mungu, maana anataka nikwambie yeye ni mwaminifu vizazi hata vizazi.
Don't stop to seek God. Because God wants you to know God is faithful generations to generations.
Nani anajua sadaka unazotoa leo zitakuja kumwokoa binti yako?
Who knows? The offering today will come to save your child.
Nani anajua maombi unaoomba leo yatakuja kuokoa watoto wako wa kiume?
Who knows? Your prayers of today will save your children later.
Uaminifu wake unadumu vizazi hata vizazi.
His faithfulness endures generations to generations.
Unasema Mungu amechelewa, unasema Mungu amesahau.
You say God has delayed. God has forgotten.
Hajasahau, hajasahau.
God has not forgotten. Has not forgotten.
Wewe nenda polepole tu, hajasahau.
Go slowly. He has not forgotten.
Endelea tu kumkumbusha, hajasahau.
Continue to remind him.
Sasa unasema namkumbusha ya nini? Wewe endelea kuyasema mbele zake.
Why? Continue to speak before him.
Wewe ndio ulisema utanipa uzao.
You said you will give me children.
Ai, wewe ndio ulisema utalikuza jina langu.
You said you will increase my name.
Wewe ndio ulisema utatoa watu kwa ajili yangu na kabila za watu kwa ajili ya maisha yangu.
You said you will bring people for me and nations for my life.
Wewe ndio ulisema utanibariki nitokapo, utanibariki niingiapo.
You promised you'll bless me where I come from.
Wewe ndio ulisema sitakosa chakula, sitakosa mavazi.
You bless me go. I shall not miss food, not shelter.
Yeye Bwana uaminifu wake Aroma sakatarabai.
He God, his faithfulness
Anasema kama mvua, my God, ishukavyo kutoka mbinguni, ndivyo itakavyokuwa na neno langu, my God, halitanirudia bure, asema Bwana wa majeshi.
as rain comes down from heaven, that shall be my word. It won't return to me void.
Kama mvua ishukavyo, kama nani anaweza kuimba?
As rain comes down.
Toka mbinguni kwenye ardhi, na neno lake kwa kinywa chake halitarudi bure. Litatimiza mapenzi yake, litatenda alivyosema, aliahidi atatenda.
Litate aliahidi.
Tumainie Bwana.
Inua mikono yako.
Lift your hands.
Kuna watu mko hapa,
Some are here.
Mungu anaenda kuwagusa.
God is going to touch you.
Kuna nguvu itakukuta
Power will touch you.
ambayo itaenda na wewe.
That is going with you.
Vitu ambavyo hujavifanya kwa hiyo miaka 26 ulionayo,
The things you have never done in the 26 years,
utaenda kufanya kwa miezi michache.
you do them in 3 months to death.
Baba, katika jina la Yesu, inua mikono yako.
Father, in the name of Jesus,
Nisaidie kutafuta hao watu, Roho Mtakatifu.
Holy Spirit, Locate those people for me.
Wanaotakiwa kupewa nguvu hii.
Those who are supposed to be to receive this.
Wakafanye mabadiliko makubwa.
Those who are supposed to do mighty revolution
kabla ya muda wao kuisha.
Before their time comes.
Na hii ndio tafsiri ya nitakurudishia miaka.
And this is what means by I restore the years.
Ndio.
Ndio.
Yes.
Ndio.
Iliyoliwa na parare.
That is.
Iliyoliwa na nzige.
That is.
Iliyoliwa na madumadu.
Eaten by locusts.
Pokea nguvu ya kutenda mambo makubwa zaidi ya umri ulionao.
Receive the power to do mighty than your age.
Yes.
Ndio.
Paya.
Nguvu.
Parabakos.
Nguvu.
Parabakos. Pale mwisho kabisa.
At the end.
Pale mwisho kabisa.
At the end.
Hapo katikati.
Guswa.
Najua umesema umri wako umeenda.
You say that your age is gone.
Haujajua ya kwamba kwa Mungu hakuna umri kwenda.
Don't know before God there's no.
Hii ni kauli ya kinabii na kikuhani.
This is a prophetic.
Hii ni kauli ya kinabii na kikuhani.
This prophetic and
Unapokea nguvu sasa.
Receive the power now.
Ndani ya miezi miwili utafanya jambo, watu watashangaa.
In few months you do something. People will be surprised.
Unapokea nguvu sasa.
You receive the power now.
Ndani ya mwaka huu utafanya mambo, watu watashangaa.
Within this year you do things. People will be surprised.
1, 2, 3.
1, 2, 3. Guswa. I restore years eaten by locusts.
Narudisha miaka iliyoliwa na madumadu.
I restore eaten.
Narudisha miaka ya hasara.
I restore eaten.
Nasimama kama kuhani.
I restore years.
Rejeshewa miaka yako.
I priest.
Rejeshewa miaka yako.
Restore your years.
Rejeshewa miaka yako.
Restore your years.
Miaka ya kiutumishi ulioipoteza.
Your ministry that you lost.
Miaka ya kimaono ulioipoteza.
Years of vision that you lost.
Pokea mama yangu.
Receive.
Pokea dada.
Receive.
Pokea kijana.
Receive.
Juu ya miradi yako.
Receive
Juu ya uzao wako. Mungu anarudisha kasi, anakupa spidi, anakupa hatua.
Jesus.
Pokea neema ya watoto mapacha.
Receive the grace of the twins.
Unapokea mapacha.
Receive twins.
Unapokea mapacha.
Receive twins.
Unapokea mapacha.
Receive twins.
Kufidia walioibiwa.
To tell them, Protect those who are lost.
Kufidia walioibiwa. Kufidia walioibiwa.
Protect those who are lost.
Natamka kama kuhani.
I speak as a priest.
Nasema kama kuhani.
I say as a priest.
Nasema kama kuhani.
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 As a priest.
Pokea.
Receive.
Natangaza baraka za kazi ziwe juu yako.
I announce amen.
Natangaza baraka ya uzao iwe juu yako.
Amen.
Natangaza baraka ya ukuu iwe juu yako.
Amen.
Nataka nitangaze unapotoka hapa, Bwana akakutambulishe katikati ya watu.
Amen.
Utabarikiwa unapotoka.
Amen.
Utabarikiwa unakoingia.
Amen.
Uzao wako utabarikiwa.
Amen.
Watoto wako watabarikiwa.
Amen.
Kazi yako itabarikiwa.
Amen.
Nasema ubarikiwe.
Amen.
Nasema ubarikiwe.
Amen.
Yule uliyekuwa naye kwenye mahusiano akakulaani, akasema hautaolewa, akasema hautaoa, asema Bwana wa majeshi, laana hiyo imefutwa.
Amen. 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 Amen.
Laana hiyo imefutwa.
Amen.
Naona baraka ya kazi juu yako.
I see blessings of work upon your life.
Naona baraka ya uzao juu yako.
Blessings of your children upon your life.
Naona baraka ya ndoa juu yako.
The blessing of marriage upon your life.
Naona baraka ya fedha za kigeni juu yako. Ninaona dola zikiachiliwa juu yako.
US dollars.
Mungu anaachia uchumi wako leo.
Release your finance today.
Mungu anaachia kazi yako leo.
God release your job today.
Mataifa yatakujia.
Nations will come to you.
Mataifa yatakujia.
Nations will come to you.
Pokea kwa jina la Yesu.
Receive in the name of Jesus.
Pokea kwa jina la Yesu.
Receive it.
Pokea kwa jina la Yesu.
Receive it.
Pokea kwa jina la Yesu.
Receive it.
Natamka baraka.
I speak blessing.
Hakuna wa kukulaani.
No one to curse you.
Natamka baraka.
I speak blessing.
Hakuna wa kukurudisha nyuma.
No one take you back.
Natamka baraka.
I speak blessing.
Hakuna wa kukufuta.
No one to take you.
Pokea.
Receive.
Naitwa Madam Levina.
Ndio.
Natokea Bagamoyo. Ile siku ya mwaka mpya kulikuwa na mkesha.
Ndio.
Mchungaji Daniel akasema wanaotoka mikoani wapite mbele.
Na wewe ukatoka.
Na mimi nikatoka. Wakati ananiombea akaniambia kuna kitu kwenye sikio. Nikamwambia ndiyo, mimi huwa nikizungumza na simu naumia sana. Kwa hiyo nikaamua kuacha kuweka hela kwenye smart nikaweka kwenye simu ndogo.
Ndio.
Lakini baadaye na simu ndogo nikawa nikiongea nawe naumia sana.
Bado unaumia.
Bado naumia. Akaniambia utarudi kushuhudia.
Akakwambia utarudi
kushuhudia. Kiukweli alivyoniambia utarudi kushuhudia, yani nikawa kama nimechanganyikiwa kidogo, sikuelewa.
Hukuelewa.
Lakini baada ya kutoka hapo hadi leo 100% sina, yani siumwi.
Huduma ya RGCM, yani maskani ya Mungu na watu wake, iliyopo Goba Center jijini Dar es Salaam, chini ya mtumishi wa Mungu Evangelist Daniel Joshua, wanakukaribisha katika ibada mbalimbali. Siku ya Jumatano ibada ni kuanzia saa 10 kamili jioni. Jumamosi ni kuanzia saa 4 kamili asubuhi na kuendelea. Jumapili ibada ya kwanza ni saa 1 kamili asubuhi mpaka saa 5 kamili asubuhi. Ibada ya pili ni kuanzia saa 10 kamili kuendelea. Kufika katika huduma ya RGCM kwa wakazi wa mjini, panda daladala zinazoelekea Makumbusho, kisha panda daladala za Goba na ushuke kituo cha Goba Center. Kwa wakazi wa Gongo la Mboto na Mbagala, shukia kituo cha Mbezi Mwisho, panda daladala inayokuelekeza Goba, shuka kituo cha Goba Center. Kwa mawasiliano tumia namba 0764711544.
Jesus Christ.
Yesu Kristo.
Hutafungwa akili yako.
Hutafungwa tena.
Touch.
Guso.
Touch.
Guso.
Karibu sana katika huduma ya RGCM, yaani maskani ya Mungu na watu wake, ambapo wengi wamefunguliwa na kuponywa.